Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu.
Enyi mlioamini. Waislamu wanaambiwa wamche Mungu, na kumcha Mungu ni kushika nini?
Amri
Kushika nini? Amri za Mungu ziko ngapi?
10
Enda ulize msikiti kama kuna amri. Wako na amri, lakini sio amri gani? Amri 10 mtumishi. Amri ya kwanza kumeesha ndevu. Mtumishi wachana hiyo story. Haya, angalia hapa sasa niweze kunielewa. Sasa ziko wako nazo, lakini sio amri za nani?
za Mungu.
Sasa angalia, wanaambiwa mcheni Mungu.
Inasema mcheni Mungu na tafuteni njia ya njia.
Safi. Wanaambiwa watafute nini? Ukiambiwa utafute njia, mtumishi uko naye ama una?
Hauna
Ndio naona Muhammad anaambia watu sina uwezo na sina mahali ya kuwapeleka, tafuteni nini?
njia ya kumfikiria, na wanieni kwa juhudi ili mpate kuokoka.
Teremka. Ili Waislamu wanaambiwa wafanye nini?
Okoke,
Na akarudia zaidi, Waislamu waokoke.
okokeni.
Qurani 2:21.
Inasema enyi watu, mwabuduni wa Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka.
Enyi watu sikia. Safi. Sasa tunaona kawaida ya wanadamu walioinuliwa wamekuja kuondoa watu wamsahau Mwenyezi Mungu, wakigonga amri za Mungu.
Mwenyezi Mungu
Yesu anasema yeye peke yake ndiye ako na uwezo, ako na njia, kweli na uzima.
nzima.
Lakini wakaamua kugonga sheria za Mungu. Anaambia watu, wewe unaweza tamani chochote ukiwa na yale maji, unafanya nini? Ndio maana Muhammad akasema pasipo Yesu, pasipo nini? Hakuna kiama. Mtumishi, Qurani ngapi? Ni 16 87 ama ni 79? Ni ngapi?
43:61 Qurani inasema, na kwa kweli yeye Nabii Isa
Barikiwa. Na kwa kweli anasema yeye, anasema Isa mwana wa Mariamu.
ni alama ya kiyama, ya kiyama
Yesu ni alama ya nini? Mtumishi, dalili ya mvua ni alama ya mvua ni ndio ile pale.
ni mawingu matope.
Pasipo Yesu hakuna kiama, si ndio?
Inasema na kwa kuwa kinaanza kutukaribia,
Kiama kinaanza kutukaribia.
msikifanyie shaka shaka, na nifuateni. Hiyo ndiyo njia iliyonyooka
Kumbe njia iliyonyooka ni kumwamini Kristo aliye alama ya nini?
ya kiyama.
Lakini wanamkubali Yesu.
Hamna
Hiyo ni imani ya kwanza, ilitoa tumaini kwa Kristo. Imani ya pili zimeondolewa na manabii wa uongo, wamekataa Kristo wakajiinua wao.
wao
Ndio hata mimi nakuambia na hubiri na kuambia sina uwezo wa kukusaidia. Yesu ndiye ako na uwezo, enda kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kama mjumbe wa Kristo nikuonyeshe Kristo aliye na tumaini. Sasa angalia, ndio unaona hao wakagonga amri ya 10. Angalia waganga wa kisasa tulioangalia jana.
Sikia, kuna watu ambao hawastahili kusikia.
Bwana, mmezima sauti leo ama vyombo zimeisha betri?
Ikiwa uko na ile living water, ninakupa ruhusa, nenda uspray chochote unachotaka, hata kama ni ya mtu, sema ni yako.
Fundi wa mitambo, betri imeisha kwa hizo vyombo ama ni aje?
Amen.
Wanaitwa waganga wa kisasa.
Nenda na hiyo living water kwa kitu chochote. Narudia, hata shamba nzuri na ni ya mtu. Unanisikia wewe? Unasikia? Mwangalie mtu kama macho yake yana huruma, mwambie chukua kiboti utoke hapo.
Na isikuwa wameanza kutoka na vipoche, wamesikia ujumbe. Watulie kwa viti. Haleluya.
Nisikie, kuna mtu anataka kitu. Ni mke wa mtu na mume wa mtu peke yake, ndio usifanye hivyo.
Na msichana wa moto.
Lakini hata kama ni msichana na wewe ni mvulana na unataka kumuoa na hataki, hata kama ni kijana hataki kusikia mambo ya ndoa, anasema ni urafiki tu, tumia living water.
Na
Baby. Amen. Ningekuwa wewe ningeshika kiuno nimwambie mtu naolewa mimi. Naomba ukae.
wanaitwa waganga wa nini?
Wa kisasa.
Ndio unaona wewe ukitaka gari hauwezi changiwa, si ndio?
Hebu sikiza kidogo, maana unaona kipindi cha mwisho mtu anaenda kwa fundi wa vifunguo.